Hello fans, bana, ratiba ya mechi ya ufunguzi wa ligi kwa maana ya Ngao ya Hisani tayari imeshatangazwa. Hiyo tutegemee kwamba ligi inakwenda kuanza baada ya mechi hiyo ambayo itachezwa kati ya Simba dhidi ya Yanga. Sasa Mr. Sports Science nimekuja kukuambia kwamba baadhi yetu tumekuwa tukiamini kwamba bingwa anapatikana baada ya ligi kuanza, lakini mimi nataka nikuambie tu kwamba bingwa wa ligi msimu ujao mpaka hivi sasa ameshajionyesha, dalili zake zinaonekana tangia siku ambayo ligi inamalizika. Sasa kwa mujibu wa sayansi ya michezo, tuna vipindi vitatu vikuu ambavyo vinafanya kazi kwenye msimu ili timu iweze kujiandaa vizuri na kuchukua ubingwa. Huu ubingwa huo unachukuliwa kwa nyakati hizi ambazo tulizopo hivi sasa. Baada ya msimu kumaliza huwa tuna season ya kwanza ambayo tunaita ni transition period ambapo kunakuwa na vitu muhimu ambavyo timu kupitia uongozi wanavitimiza. Cha kwanza ni kugundua weakness ya msimu wao uliopita na kupata machaguo sahihi ya kwamba wanapokwenda sokoni wanakwenda kusajili wachezaji sahihi kulingana na madhaifu ambayo yalionekana msimu uliopita. Lakini baada ya hapo wanakuja kwenye kipindi hicho hicho cha transition ambapo pia kuna kipindi cha usajili. Timu ambayo itafanya usajili kulingana na madhaifu au kulingana na nafasi ambazo zilionyesha kuhitaji wachezaji muhimu, watakapofanya hivyo ubingwa utakuwa unawasogelea kwa urahisi. Kitu cha tatu kwenye hiki kipindi pia ni pre-season. Timu ambayo itachagua pre-season nzuri, eneo zuri la pre-season, mahali pazuri ambapo panaendana na eneo la mashindano, wanakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kushinda ubingwa. Kwa maana hiyo namaanisha kwamba pre-season kuna vitu ambavyo vinapikwa ndani ya timu. Cha kwanza ni mfumo, alafu cha pili, hii ni nafasi ya wachezaji wapya kujua slogan ya timu, utamaduni wa timu, falsafa za mwalimu na kuweza kuzoeana na wachezaji wa zamani ili kuweza kupata chemistry mpya. Pia hapa ndipo kipindi ambacho kocha kuelekea msimu mpya anakuwa amechagua system au mfumo wa kwenda kupambana kwenye kipindi cha mashindano, kwa maana ya mfumo ambao atakwenda kuutumia kwenye kipindi ambacho tunakiita ni competition season, ambacho hiki akihitaji pressure nyingi, kinahitaji utekelezaji zaidi. Ili ufanye vizuri kwenye utekelezaji, kwa maana hiyo lazima hiki kipindi ambacho timu zetu zinapitia lazima wawe wamefanya vizuri zaidi. Sasa nakuhakikishia kwamba timu ambayo unaiona imefanya usajili mzuri kulingana na mahitaji ya timu, timu ambayo imefanya pre-season nzuri na timu ambayo inakuwa imejua weakness zake na kuzifanyia solution ni timu ambayo itakwenda kuchukua ubingwa mapema kabisa. Na dalili ya bingwa huwa inajulikana mapema sana mara tu baada ya ligi kuanza, lakini maandalizi ya ubingwa ya kutoa ubingwa huwa yanaanza hiki kipindi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bingwa wa Tanzania kwa maana ya ligi ya Tanzania ameshaanza kujionyesha kwa sifa ambazo zinaonekana kwa macho. Kwa hiyo mwisho wa msimu huwa anatimiza tu kuchukua taji lake.